Mtazamaji, leo hii naibu wa rais Daktari William Ruto ameongoza kikosi cha Kenya Kwanza kuandaa kongamano la masuala ya kiuchumi katika kaunti ya Kisii, na hivyo basi ningependa tuelekee pale ambapo anayezungumza kwa sasa ni kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi. Hebu tusikize.
Kwa hivyo tunataka ushindi wa round 1. Tunaelewana kabisa? Kwa hivyo mimi nasimama hapa kusema kwamba sisi wote ANC na wengine, we looked at it and we said the challenge of Kenya is bigger than we had imagined. Mimi nikarudi nyuma, Weta akarudi nyuma, tumesema let us not gamble with the lives of Kenyans. Tuungane, we support William Samoei Ruto, we finish this thing without any other formality. Na ndio kwa sababu tuko hapa. Na sisi tumeona Rais Uhuru vile Weta amesema. Rais Uhuru ni maajabu kweli. Umekuwa na miaka 10 ukiwa pale, alafu umebakisha just about 100 days, unaanza kulalamika kwamba haujatekeleza wajibu wako kwa sababu deputy president wako hakuwa akikusaidia. Alafu ndio ukasema, ukaenda ukaleta yule mzee akusaidie. My friend, ulipoleta mzee alikusaidia kuongeza bei ya petroli. Ulipoleta mzee akakusaidia kuongeza bei ya unga. Ulipoleta mzee akakusaidia kukopa madeni zaidi. Ulipoleta mzee, hayo madeni ndio yamekuwa ushuru mzito kwa mwananchi. Na huyu mzee naye amesema akipata atafata nyayo zako.
Mtazamaji, hayo ni maoni yake kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi ambaye ameungana na kikosi cha Kenya Kwanza katika kuendeleza lile kongamano la masuala ya kiuchumi katika eneo la Kisii, na tutakuwa tunapata taarifa zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu Wycliffe Okech ambaye anaifuatilia taarifa hiyo kwa karibu.